Wake umelala hapa kwa sababu yeye hayuko hapa kwa hii jeneza. Kile kiko hapa ni nyumba ile alikuwa anaishi, yeye alitoka. Kwa hivyo yeye ni example nzuri sana kwetu wanaume. Aliweza kuwa na watoto 18, wote wakakula, wote wakavalia na wote wakasoma. Na mtoto wake mmoja amesema hataki kuongeza mke mwingine kwa sababu hata ule mmoja
Anashinda.
anatushinda. So tafadhali wanaume pia tuwe wanaume, si kuongeza mke mwingine, lakini tuongoze kwa mfano mzuri. Kwa mazishi ingine mahali pengine mwezi uliopita, na senior assistant chief akasema, wazee ninasikia mmepigwa sana na wamama, na tafadhali usikimye, ukipigwa kuja piga ripoti. So nilipopata nafasi nikasema nasikia wazee wanapigwa, na nikaambia senior assistant chief, tafadhali wakija muulize alikupigia nini, ulipigwa kwa nini, kueleze. Kwa hivyo mzee sio ndevu na suruali ndevu, ni matendo. Ni nini? Huyu ametuachia legacy. Mwanaume ni yule anatunza nyumba yake, kulisha nyumba yake, kusomesha na kufika nyumba yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wanaume tuna challenge kubwa sana ya kwamba tuna watoto wawili watatu na pia wanatushinda. Huyo ni 18 na wote wako kusoma na kula na kufanya kila kitu, na hata wajukuu wakikataa kwenda shule wanakimbizana, wana round the nyumba kwa sababu anataka huyu mtoto apate kitu. Wacha tuwe hivyo. Kuna mwalimu alisema mnashtaki walimu. Ni vibaya sana mtoto kuambia nimepigwa na mwalimu na wewe kuenda kupigana na mwalimu. Umemaliza huyo mtoto hatakuwa chochote maishani. Kwa hivyo ni vizuri umwambie ukipewa nidhamu kubali na ubadilike. Amen.
Amen.
So kwa hivyo poleni sana watu wa kijiji, poleni sana jamii ya mzee huyu. Nimeenda mpaka kwa boma yake pale, nilipofika nikaona ni another city. Kuna nyumba hii, kuna nyumba hile, kuna nyumba hile, kuna asiyesabiki, kwa sababu alifanya kazi nzuri, hakuzuia chochote, alitoa yote.
Yote.
Alitoa nini?
Yote.
Yote. Na Mungu akampatia yote, na pia akampatia uweza wa kusomesha watoto na kuwalisha na kuwafika, na sasa wana ushuhuda ya kwamba walikuwa na baba na babu ambaye alikuwa na maono. Amen.
Amen.
So Bwana wabariki sana na awafariji, faraja nzuri zinazotoka kwa Mungu. Na nikimalizia, ujiulize na mimi nijiulize, mzee hayuko hapa, hii ni nyumba alikuwa amekaa na ametoka ameenda. Ingekuwa ni wewe nyumba yako iko hapa, wewe mwenyewe the real you ungekuwa wapi? Hiyo ni swali uende ukijiuliza, na Bwana akubariki. Asanteni.
Amen.